Sugu kidedea Msigwa Chali. Sugu kidedea Msigwa Chali. Ah!
Nani? Nani? Nani?
Sugu, sugu, sugu.
Sugu, sugu.
Ashakuwa sugu tayari.
Yeah.
Ah! Sugu.
Ah. Ehe.
Mwamba huyo hapa.
Kweli bwana, ukisikia tu ametimba ujue leo kazi.
Eh, shughuli ipo.
Kwenye moja kati ya mistari, yani mashairi yake, anasema wananiita Sugu ni mtu wa mavurugu, hata mtoto wa dada yangu ananiita Anko Sugu. Mchungaji Msigwa Chali.
Ampiga za uso.
Sema hiyo chali unavyoipiga rafiki yangu.
Chali mchungaji, watu hawana huruma
Ah, na inawezekana mchungaji labda hakufanya maombi ipasavyo.
Mmemuona? Ah, msifanye hivyo bwana,
Sema kwenye siasa hakuna cha mchungaji.
wala maombi
kwenye siasa eh?
Siasa haina mchungaji pale.
Wewe
kwamba kwanza hayo si ni mambo ya Kaisari hayo au
sijui
Na mimi mtu akiniambia mchungaji alafu yuko kwenye siasa, nakuwa na maswali mengi naye sana.
eh? Eti kaka mkubwa, hayo si ni
ni kawaida
Sana.
mambo ya Kaisari kwanza eh?
Yaani da huwa namwangalia simalizi.
ni ya Kaisari kabisa Lakini pia
Eh.
Yeah.
kwa hiyo Msigwa Chali, watu hawakutaka kutazama namna gani jinsi ambavyo unaanza kwa kusema mchungaji Peter Msigwa, lakini Chali
Ndio. Yeah. Sasa ndio mambo ya demokrasia yenyewe.
kabisa nimekubali. Wakali wa mifumo, wazee wa kuzicheza kete muhimu.
Yeah, ndio. Sema Sugu alionekana mwenye furaha mapema kabisa kwa sababu toka anafika nilikuwa namuona alifika zake pale,
Sugu
Ndio.
tulia zake kwenye gari kimya, ametulia, anasoma.
Utulivu kama wote.
Asa mimi mfano binafsi kwa namna ambavyo umeniambia na mmeniambia kwamba hata wale wanawake wale kumbe jongo alikuwemo ndani yake, unategemea nini? Huyu alikuwa na uhakika tu kwamba hapa kuna mtu anakula sijui.
KO.
Oye.
Hapo na mbaya zaidi unajua, palikuwepo na wapambe wale wanaitwa wapambe.
Ndio. Ndio.
Eh.
Wapambe wa ndugu yetu Sugu kuja na kosta za kutosha, lakini pia wapambe wa ndugu yetu
Ndiyo. Msigwa Peter mchungaji kutoka Iringa pale.
Friends of Msigwa.
yes,
Msigwa bana t-shirt wakati fulani.
Hivi yule jamaa
Wapi?
yes, na wakati shughuli iko mapema mapema, unaona kabisa mbona kama kuna namna mchungaji
Yes.
Ashapigwa.
Anapoteza nuru.
Mnyonge.
kama ameshashinda hivi.
Oh, aha.
Mwanzo kabisa.
Yani
Kumbe.
Ndio.
ukisikiliza pia wale wapambe na nini wakizungumza kichati na nini, unaona kama shughuli imeisha.
Ndio.
Bana
Au ndo kwamba wapambe walikuwa
Wewe.
dakika za mwishoni hizo.
wana
Dakika za jijo.
Ndio, tukumbuke ile kauli ya wajumbe.
Lakini hata kwa tofauti ya kura pana gap kubwa.
Yes.
Pana gap kubwa.
Yeah, pana.
Sasa
Yeah.
40 kwa 56.
Ni 54 kwa 52.
50 50.
kwa
Hivyo.
Kula mbili tu.
52, mbili tu.
Yes. Mbili tu.
Kula mbili.
Kumbe.
Ndio.
Sasa hapa nana
Aha.
Ijapo pia.
Lakini jana nilikuwa nawasikia kwenye mazungumzo yenu kwenye gari wakati tuko kwenye safari.
Yeah.
Mkasema kwamba hata kura moja
ina thamani sana.
Na thamani kubwa ndio.
ina thamani kubwa sana.
Ni kubwa mno.
Basi mimi niliona matokeo ya mapema.
Sasa nataka niwaambie kitu.
Ile 40 ni asilimia.
Ni asilimia
Okay. Kumbe ni asilimia 40 kwa 56.
Yes. Ndio.
Okay.
Nataka niwaambie kitu leo.
Ehe.
Nawapa siri ya nana, nyinyi ndugu zangu, nawaambia hapa leo. Niache niseme.
Hapana bwana.
Niache niseme nana.
Anyway.
Nana, unajua asilimia kubwa ya rafiki zake ni watu wa Chadema.
Sio kweli bwana.
Anaposalimiana na mtu wa Chadema, akishasalimiana anamuuliza, hivi wewe Msigwa Sugu? Kabla ya uchaguzi alikuwa anahoji.
Okay.
Sio kweli bwana.
Umeona? Wengi wao walikuwa wanamwambia, mbona si Msigwa?
Sio kweli.
Mbona si Msigwa?
Au kwa sababu ya haya matokeo ambayo nimesema hapa.
Sasa baada ya kuwa amezipata hizo kwamba Msigwa si Chali, hapa nana tayari anaanza kufikiria zile hizo mbili hizo zinaweza kuwa za nani au za nani.
Yeah. Kwamba
Hapana, siwezi kwa sababu sikiliza nikwambie.
Ameanza kuwataja wengi sana kichwani. Amesema au kamanda nani? Au kamanda nani?
Sikiliza. No, siwezi.
Kuna makamanda wawili pale ndio ambao wamevuruga biashara.
Hapana. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu kama ambavyo mmesema bwana.
Kweli.
Yaani kwanza haiwezekani kwamba labda ingekuwa sawa sawa. Umeelewa eh? Labda isingewezekana. Kwa sababu yani lazima tu mshindi apatikane kwa namna yoyote ile, si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo yani vyovyote ambavyo ingekuwa lazima mshindi angepatikana tu.
Angepatikana ndio.
yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo no matter the difference, lakini mshindi lazima angetaka kupatikana tu. Kwa hiyo sawa tu.
Kabisa.
Nina namba ya nani hapa?
Ya nani?
Na wataalamu wanasema unajua kuna baadhi ya viongozi Kutoka mkoa wa Njombe hawajapiga kura kwa sababu ya uchaguzi hauja shida.
Kwa nini? Ah,
Fanyika, hiyo hawana
Kwa hiyo
okay.
sifa.
wanaamini pengine hiyo inaweza ikawa imemwathiri
Ikawa sababu
Imemwathiri Msigwa.
Msigwa.
Msigwa akate rufaa.
Ah.
Nina namba ya mmoja kati ya kiongozi wa juu.
Kukata rufaa, kwani ni akate rufaa wakati Binas amesema kwamba Msigwa amekubali?
Na isitoshe
Wewe unaona pale lazima ukubali kwa sababu pale utaleta taharuki pale.
Hapana bwana, angekuwa ni mtu wa kwenda kukata rufaa angekuwa ameanza mapema bwana
na isitoshe kabla hawajaenda pale walikubaliana.
Kama uchaguzi umefanyika binafsi, kuna baadhi ya wajumbe hawakuwepo kutokana na sababu zinazotajwa.
kuleta taharuki.
Huu sio uchaguzi halali, mimi siutambui.
Wewe ndo utambui.
Mimi siutambui.
Na wewe huwezi kutambua
Wewe
Na nina namba ya kiongozi wa
kwa sababu sio mwanachama.
Lakini kama akidi imetimia.
juu.
neno lako litakuwa nini sasa?
Kutumia akidi ni jambo la pili, jambo la kwanza.
Kanuni zilifuatwa pia.
Kanuni zilifuatwa sawa, ni jambo la pili. Jambo la kwanza, kuna watu hawajapiga kura na ni haki yao, na ni watu ambao wako hai na wapo eneo ambalo uchaguzi umefanyika.
Sasa sikiliza.
Kwa nini hawajapiga kura?
Hebu sikiliza kwanza Bwana Brown.
Ule sio uchaguzi.
Issue ya wao no.
Batili!
Hiyo hebu tulie basi kwanza.
Futa uchaguzi huo. Asante.
Hiyo issue ya kuto kupiga kura ni kwamba si ni makubaliano ya chama. Chama si ndio walioamua kwamba unafanyika licha ya kwamba Njombe mambo hayakuwa sawa, si ndio eh?
Yes.
Ndio.
Kwa maana hiyo hiyo inaeleweka.
Na tulioje hapa siku za nyuma hapo kwamba kanuni inasemaje kwenda uchaguzi wa kanda kabla ya uchaguzi wa mkoa?
Jamani.
Ehe.
Tulihoji hapa.
Na ndio maana mimi nasemaje? Nasema hivi, ule uchaguzi mimi binafsi sio mwanachama wa Chadema wala si utambui.
Sema kama ni hivyo bwana.
Zile kura ambazo hazijapigwa wenda ndio za Msigwa.
Wewe unajuaje?
Wewe
Na nyinyi mnajuaje?
Tuthibitishie.
kwa hiyo unakataa kama sio uchaguzi wewe ni nani kwenye chama?
Unajua
Lakini yote 9 10 lazima tujue Msigwa kafika salama Iringa au alilala.
kuna taarifa yote umeisikia tofauti?
Yeah.
Sijaisikia.
Basi amefika salama.
Lakini ambacho mimi ninaweze kupongeza kidogo, umekuwa ni uchaguzi wa huru na haki.
Huru na haki kabisa.
Yes.
Safi kabisa.
Yani hilo ni jambo kubwa mno kwa Chadema.
Yeah. Ndio.
Uchaguzi umekuwa ni wa huru.
Na haki.
Yes, na mara baada ya uchaguzi kumalizika pale, walioshindwa walikubali.
Ndio.
Ambao kina Msigwa sasa na wengine.
Yeah, na walioshinda pia wakawa na furaha ya kutosha, licha kwamba kuna kipindi palitaka patokee jambo fulani, lakini kwa sababu usalama ulikuwa ni mkali, mambo yakadhibitiwa mapema kabisa
Mzozo kidogo.
Ndio.
kabla hayajawa makubwa, na mwisho siku mambo yakaenda vizuri.
Mambo yakatulia.
Hivi waga kwa wao inatakiwa mgombea afikishe asilimia ngapi ndio wao yameshinda?
Kwa asilimia hizi zilizotajwa, kwa sababu kuna mtu tayari kashavuka asilimia 50 pale.
Ninataka generally inatakiwa ni asilimia 50 au?
Ukishavuka 50 pale maana yake inatambulika tu.
Okay.